Katika kipindi chako pendwa cha AfyaKwanza na Sylvia Senkoro kutoka Taasisi ya Haki za Wanawake. Na leo kama mshauri wako wa lishe, tunaendelea na kitabu chetu cha Mtindo Bora wa Maisha na Magonjwa Yasiyoambukiza. Leo tutaenda kuona kwenye ulaji sahihi. Nafikiri kama unavyokumbuka kipindi kilichopita tulienda kuona kuhusu ulaji sahihi. Kwa hiyo leo tunaendelea na tutaona, je, ni mara ngapi mtu anatakiwa kula kwa siku? Kulingana na ushauri kutoka kwenye kitabu chetu, tunashauriwa angalau mtu apate milo mitatu kwa siku, ambayo ni asubuhi kifungua kinywa, mchana na jioni. Ni vizuri sana mtu akahakikisha anapata vyakula vyote vitatu kwa siku. Na hii ni muhimu kwa sababu mwili huwa unachoka na unahitaji nguvu kwa siku. Hivyo siku inavyoanza, mtu apate kifungua kinywa kwa ajili ya kuupa mwili nguvu na kuendelea na shughuli zake za kila siku, lakini apate chakula mchana na usiku kwa ajili ya kuwezesha mwili kupata virutubisho mbalimbali kwa ajili ya shughuli zake. Katika ulaji sahihi kuna vitu mbalimbali ambavyo tunaweza tukaviona. Kitu kingine cha kuzingatia katika ulaji sahihi ni kiwango cha chakula ambacho unakula, lakini pia kiwango cha aina ya chakula ambacho unakula. Mfano, ulaji wa mafuta. Ulaji wa mafuta sio salama sana kwa wingi. Ikizidi inaweza ikaleta hatari ya kugandisha mishipa ya damu na hivyo kusababisha shinikizo la damu na magonjwa mengine. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuhakikisha anaangalia kiwango cha mafuta anachotumia kwenye kila mlo. Na ni vizuri zaidi mtu akipendelea kutumia mafuta yanayotokana na mimea zaidi kuliko mafuta yanayotokana na asili ya wanyama, kwa sababu asili ya wanyama yanaganda zaidi, lakini asili ya mimea hata katika joto la kawaida yanabaki katika hali ya kumiminika, hivyo hatari ya kugandisha mishipa inakuwa sio kubwa sana. Kitu kingine cha kuzingatia ni kula matunda na mboga mboga kwa wingi. Tunashauriwa kula matunda na mboga mboga kwa wingi kwa sababu ulaji wa mboga mboga unazalisha madini chuma mwilini, lakini pia matunda unakupatia vitamini, na hivi vyote kwa pamoja husaidia mwili kuukinga na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu akiweza kuzingatia ulaji wa mboga mboga na matunda. Hakikisha katika kila mlo wako unapata mboga mboga na matunda. Katika upishi wa mboga mboga, watu wengi wanapika sana mboga za majani hadi zinapoteza ule virutubisho vyake. Hivyo ni muhimu sana kuzingatia upishi wa mboga mboga. Unatakiwa uwe wa kiasi, usitumie maji mengi, na maji yanayotumika uweze kuyatunza na yatumike kwa namna nyingine, lakini yasimwagwe kwa sababu yanakuwa na virutubishi. Hivyo kuyamwaga ni kupoteza pale ambapo panahitajika. Hakikisha kwenye vyakula vyako vyote unapata sehemu ya matunda mbalimbali, kwa sababu pia matunda na mboga mboga husababisha kuwa na nyuzi nyuzi mwilini. Vyakula vya nyuzi nyuzi au nyuzi nyuzi mwilini au makapimlo husaidia sana katika umeng'enyaji wa chakula, lakini kuufanya pia mwili au usihisi njaa kwa haraka, hivyo kuzuia uongezekaji wa uzito kupitiliza. Hivyo vyakula vya nyuzi nyuzi au ambavyo mara nyingi utapata kutoka kwenye vyakula hivi vya kundi la matunda na mboga mboga hukusaidia wewe kuhakikisha kwamba mwili wako unakuwa na kilo zisizozidi. Kitu kingine cha muhimu cha kuzingatia katika ulaji sahihi ni kiwango cha chumvi unachokula mwilini. Hakikisha kiwango cha chumvi, lakini sio tu chumvi pekee, hata sukari viwe kwa kiasi. Hakikisha chumvi unayotumia iwe iliyopikika kwenye chakula. Usipendelee zaidi kuongeza chumvi wakati unakula. Ni hatari na unaweza ukaweka nyingi zaidi. Kwa hiyo ni muhimu ukapikia chumvi kiasi kwenye chakula na kula kwa pamoja. Pia epuka ulaji wa vyakula ambavyo vimetunzwa kwenye makopo, mfano vyakula vya supermarket. Huwa mara nyingi vinawekewa chumvi nyingi kwa ajili ya kutunza kile chakula kisiharibike. Hivyo ulaji kwa wingi wa vyakula hivi inaweza kukusababishia hatari ya kula chumvi nyingi mwilini na baadaye kupelekea hatari ya kupata magonjwa ya kisukari. Vivyo hivyo pia kwenye sukari. Mpaka hapo Tunaendelea kuona ulaji sahihi na ni vitu gani ambavyo mtu anatakiwa kuzingatia. Basi mpaka kipindi kijacho tutaenda kuona ulaji bora kwa makundi mbalimbali katika jamii. Yana unatakiwa uweje? Kila mtu anafahamika anatakiwa kula sahihi, lakini je, mtoto anakulaje? Kijana anakulaje? Na mzee anakulaje? Karibu sana.